The latest or one of the latest millionaires in town. That is the winner of the superpower jackpot of Lotto, who won 100 million shillings. Geoffrey Kungu is his name. Karibu sana. Many thanks for joining us.
Asante sana.
Of course, we have Mshamba had to escort him to studio.
Thank you very much.
The new friend. The newest friend.
The new friend. Just how does it feel to have won this much money? Ulihisi namna gani?
Chenye nilihisi siwezi katosheka ama siwezi kakubali ama siwezi kajihisi vile nilikuwa kusema kwa maneno kwa minajili vile nilihisi hata sijawahi hisi hivyo maishani mwangu.
Huwezi kusema kwa maneno. Hata huwezi jaribu kuanza kuiwe ama bado unatafakari?
Hata siwezi ka imagine na tafakari.
Okay. Na ulipata aje habari hii?
Yeah.
Kwa sababu unajua kila siku tunapatanga masimu hapa na pale ikikwambia umeshinda kakitu.
Okay, ilikuwa kama kitu saa 3 kamili hivi nilikuwa na watch news za KTN. Simu yangu nilikuwa nimeiwekelea karibu na mimi, nikaona namba ambayo sikuwa nimeiweka kwa simu yangu, unknown number. Nikasema nichukue nisichukue, nichukue nisichukue, lakini moyo wangu tu ukanifariji, nikasema wacha nichukue. Wakati nilichukua, nilipigiwa na mtu kutoka kwa station ya KTN.
Yeah.
Hiyo nilikuwa tuna watch. Akaniambia, weka simu yako kwa moto saa hii, iko zawadi umepata kutoka kwa Lotto. Kwa hivyo tutakupigia ifikapo saa 4 kamili. Na hivyo ndivyo nilifanya, nikaweka simu kwa moto, bibi akaniletea chaja, tuweka simu kwa moto kwa minajili tulikuwa na bibi sisi wawili nyumbani.
Ehe.
Tukaweka simu kwa moto, tukasubiri. Exactly saa 4 pap, simu ikalia.
Simu ikaingia.
Nikachukua simu, nilikuwa tu napigwa na mtu kutoka KTN. Akaniambia sasa, hiyo simu yako iweke kwa loudspeaker, uiwekelee kwa meza na usikate. Hata ikiwa itaenda karibu lisaa lizima, usikate na uweke TV yako ikiwa uko nayo kwa channel ya KTN.
Yes.
Kwa sababu nilikuwa tu naona, nikaiwekelea kwa meza, nikaendelea kuona news. Sasa ndio niliona akina Mshamba.
So roho inapiga masama songs kama
Ya, hata nilikuwa na sweta, nilikuwa natetemeka kiasi.
Mshamba wewe mae, unaona kuacha hizi masimu wakati mwingine si mzuri.
Simu usiwache bwana. Unaweza pigiwa jackpot. Charge simu kabisa kisha network iko sawa.
Kabisa.
Yes.
Yes.
Ya.
Na wewe huwa unafanya nini?
Mimi ni mkulima mdogo, huwa nalima viazi, ngano, maharagwe na ng'ombe kama mbili hivi za maziwa.
Ehe.
Yeah.
So saizi una mipango gani na hii mahundi la manoti ambalo umepata?
Saa hii sina ile mpango ambayo nimeweka kwa minajili vile naonelea. Kitu ya kwanza nijipatie muda. Ya pili tukusanyane na brother zangu, familia yangu, brothers and sisters. We come together with a conclusion, tukijadiliana na tuweke Mungu mbele.
So ni kitu unapanga pia na wale walio karibu na wewe.
Yeah, na wale wako karibu na mimi. Kwa minajili ya ushindi sio yangu, ni ya familia.
Ehe. Hiyo ni mzuri sana.
Yeah.
Alafu ulikuwa unacheza hii Lotto sana ama unaweza ambia watu waje, kwa sababu watu wengine hawaaminingi vitu kama hizi hufanyika.
Okay. Sasa sikuwa nacheza sana kwa minajili, nilikuwa nimecheza mara 36. Hiyo mara 36 ukihesabu mara 36 mara 50 vile walikuwa na charge inakuja kitu kama 1800 shillings. Kwa hivyo hiyo ndio ile pesa nilitumia, na ile SMS ya mwisho nilituma on that first kitu kama saa 11:30 hivi, that was all.
Yes.
Hiyo ndio ilinifanya hivyo.
Na lazima umepata simu mingi sana kama ya watu kama Mshamba saizi wanataka kuwa rafiki.
Marafiki, kwanza tuko na Sifi.
Are you accepting new friends?
Sitarajii. Nitakaa na wale tu nilikuwa nao mbeleni. Wale wengine watakuja wakiwa na mawazo mazuri, tutashikamana na wao. Lakini wakiwa simu, saa hii sina simu.
But simu lazima zimekuja kweli kweli. Ama imekuwa chini ya maji kidogo.
Umeweka kando.
Saa hii sina simu.
Ehe.
Kwa hivyo mwenye ananitafuta na simu, pole sana kwake.
Umesikia Mshamba?
Eh bwana, mi utanifinya tu hapo.
Alafu mtu mwingine anaweza kuwa anashanga hii pesa ulipatiwa kinamna gani? Alafu security pia, unajua watu wanaweza kuwa are these arrangements that ama si maneno ya ku
Kwa wakati huu security niko nayo kwa minajili ya kina Mshamba. Wakati nilipigiwa hiyo simu nikaambiwa nitakujua nyumbani, akina Mshamba walikuja huko na gari kubwa wakipiga makelele, waka invite watu wakuja kwa wingi, lakini nao watu wa Lotto walikuwa wamepanga hiyo mambo ya security.
Yeah. Ehe.
Kwa hivyo tulikuja na wao, na this particular time Tuko na wadi wametupatia security na hope wataendelea tu.
Right. Itaendelea namna hiyo.
Wataendelea namna hiyo.
Okay.
Yeah.
Kitu ya mwisho ungeambia watu ambao wanachezanga loto ama hizi michezo sana sana loto, unaweza waambia nini wewe kama mshindaji mkuu?
Naweza waambia namna hii watu ambao wanaendelea kucheza loto. Naweza waambia chenye loto wanasema loto sio ndoto. Loto ni loto. Kwa minajili mimi.
Sio ndoto.
Ah, sio ndoto. Loto ni loto, ni kweli. Kwa minajili mimi ni mshindi wa milioni 100, nimeamini.
Yes.
Kwa minajili nikiangalia akaunti yangu naona iko na kitu ndani.
Iko na kakitu.
Iko na kitu ndani.
Na ni kaki, ama ni si kakitu hata kajitu.
Gukitu.
Sio kikitu.
Jikitu.
Gukitu.
Jikitu.
Iko na kitu ndani.
Kwa kutumia tu
Iko na likitu.
Yeah, iko na kitu ndani.
Ndio hiyo.
Kwa hivyo naweza waambia wasife moyo, waendelee kucheza. Hata mimi nitaendelea tu. Sitakufa moyo. Nitaendelea. Mungu akiniruzuku na kitu kingine nitafurahi. Kwa hivyo naweza waambia waendelee, tujiunge pamoja.
Iko mtu wangu hapa anaitwa Raul anauliza consultants, utawaangalia namna gani?
Tusukume.
Kuna consultants involved.
Masifi ndio hizo zinakuja.
Saa hii sitaki consultant, kwa minajili niko na consultant.
Na wengine wetu kama sisi labda tumeconsult hapa na pale.
Mimi tuseme mimi ni laughter consultant.
Mshamba hapa.
Ah, no, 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 no.
Ukiona kasirika unaniita tu.
Ah, mshamba hiyo. Ikiwa umefikiria namna hiyo, hapana. Niko na consultant wangu wa KCB na consultant wa kutoka kwa Roto.
Wa ukweli.
Hao ndio nawaamini, wanisukume, nione pale tutafikishana na wao.
Yes. Utaenda.
Lakini akina Mshamba na akina Sharon, poleni sana ikiwa mlikuwa mnafikiria mtakuwa consultant.
Sawa sawa. Acha hata nikuambie kwa heri sasa. Asante sana na tunakufurahia kabisa.
Thank you very much. Asante, asante.
Yes.
Mshamba atazidi kuwa rafiki.
Mi tunaenda naye huko kwingine sasa.
Sawa sawa. So right now we take another short break here on KTN Weekend.
Sawa sawa.